Mapema bwana Kisugu, heshima yako bwana. Kisugu, mambo vipi? Kama kawaida.
Safi na
Mbona siku hizi unanikimbia kimbia sana?
hapana ndugu yangu, nipo tu mchaka mchaka wa mambo. Unajua kama hivi ligi ya NBC imeshaanza, watu tunakuwa busy sana na timu yetu.
Juzi Morogoro nimekuona ulikuwa na furaha sana, ulikuwa na furaha kubwa sana.
Moja ni kubwa, lazima niwe na furaha kwa sababu ukiona timu yako imepata point 3 na magoli 4, kiasi kwamba mmeanza ligi vizuri. Kwa hiyo kwa mwana Simba lazima uwe furaha. Kwa hiyo furaha nilikuwa nayo kuona namna ambavyo tulivyoanza ligi vizuri, kwa sababu umeanza kwa kuchukua point 3 na magoli 4, kiukweli kwamba ilikuwa ni furaha iliyoje, na ndio maana kwamba uliona na furaha kwa kuona kwamba tumechukua point 3.
Hebu niambie Kisugu, Simba umeiona kwenye mechi ya Simba Day kwa maana dhidi ya Power Dynamo, lakini pia umeiona Simba kwenye michezo miwili ikicheza pale Tanga dhidi ya Singida Big Stars pamoja na watani zetu, lakini pia umeiona Simba ikicheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Hebu tuambie Simba ya msimu huu ni Simba namna gani?
Kwangu ni Simba tofauti sana. Kwangu ni Simba ambayo lazima niseme kwamba ina quality player sana. Ni Simba ambayo naamini kwamba katika miaka 20 iliyopita Simba hii inakwenda kutupa mafanikio makubwa sana tofauti na jinsi ambavyo watu wanavyofikiria. Na nichukue nafasi hii niwapongeze sana viongozi wa Simba kwa namna ambavyo walivyofanya usajili mkubwa katika timu yetu. Wameongeza quality player ambayo naamini kwamba itaturejeshea kwanza mataji ambayo tulipoteza miaka miwili iliyopita. Na tumeshaanza moja kuchukua ngao ya jamii, kwa maana kwamba tunakwenda NBC League na unajua sina wasiwasi kwa namna ambavyo nilivyoona timu yangu tunachukua ubingwa, lakini pia tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, pia tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya Super League. Kwa hiyo naona Simba tofauti, naona Simba ambayo inakuja kutupa raha sana wanachama wa Simba.
Watu wanasema Kisugu unaongea sana.
Unaongea kwa sababu timu yangu inanipa nafasi ya kuongea. Laiti timu ingekuwa ya ajabu mimi nisingeongea. Kiburi ninachokipata namna ambavyo viongozi usajili waliofanya mwaka huu, naongea sana kwa sababu matumaini ya 100% kuchukua ubingwa wa NBC hapo. Sina sababu mimi kukaa kimya. Nitaongea na nitaendelea kuongea kwa sababu timu yangu inaniruhusu mimi kuongea.
Dodoma anakufa afi?
Dodoma hatoki.
Ngapi?
Anyeshe jua, linyeshe mvua, Dodoma hatoki. Na tunampiga Dodoma kuanzia 3 kwenda juu kwa sababu tuko vizuri mwaka huu. Unajua, na namna ambavyo mwalimu nilivyomuona, jinsi ambavyo anavyo switch katika hii timu. Ligi ya NBC hakuna mwamba anaweza kutoka salama kufungwa goli 2. Ataanza kupigwa 3, 4, 5 na iko siku atapigwa mtu 10 au dazeni nzima, tunarudi Mbagala na kidedea chetu.
Wala huyo Kisugu ni mmoja wa mashabiki maarufu kweli, yani mtu ambaye unaweza ukampa dakika 1, 2, 5 zisimtoshe kwa sababu ni mtu ambaye muda mwingi sana amekuwa akipenda kuizungumzia vizuri timu yake, amekuwa akizungumzia maneno tofauti tofauti timu yake, na ni mtu ambaye mara nyingi sana yeye linapofika swala la Simba huwa humwambii kitu, chama lake linakuwa mbele, alafu vitu vingine huwa vinafuata. Kama unavyoona uwanjani kuna mashabiki wengi ambao wamejitokeza kushuhudia timu yao, kushuhudia chama lao, kuhakikisha leo hii Dodoma Jiji leo hatoki, Dodoma Jiji anaacha point. Lakini nisizungumze sana. Bwana bro, mambo vipi? Kama kawaida.
Swali kaka. Kama kaka.
Mbona unapendeza hivyo?
Kawaida sijui siku ya furaha leo.
Siku ya furaha watu waelewe waliokuwa nyumbani, siku ya furaha kwa maana
Simba ikicheza familia inakuwa na furaha, nchi inakuwa na furaha. Hata kama una hela unakuwa na furaha tu.
Bwana
Sababu Simba ni motivator.
unasema kweli?
Sure, Simba ina motivate familia. Hata kama una njaa unashiba, hata kama una hela unahisi una hela. As long Simba anacheza, basi furaha inakuwepo.
Hebu nitajie leo kikosi ambacho natamani kianze hapo leo.
Leo kipa kama kawaida Salim, 2 Kapombe, 3 Shabalala, pale ndani beki yetu ile ya Kameruni.
Mbele juu
Na pale juu aanze Baleke leo.
Baleke.
Baleke, Chama, Ntibazoka.
Kwa hao watu uliotaja, hizo mashine ulizozitaja, Dodoma anakufa ngapi?
Leo minimum 2.
Milima 2.
Ile 2 plus 2 au 3 kuendelea.
Magoli yanaonekana na
Baleke 1, Ntibazoka 1.
bwana, asante sana. Lakini pia uwanjani sio tu wakaka, unaweza ukasema kuna wakaka wengi nini nini, kuna warembo vya mambo mzima.
Poa mzima? Niko poa.
Mbona pendeza?
Asante. Simba ndio imenipendezesha.
Sio imekupendezesha.
Yeah.
Hebu tuambie unaitwa nani?
Naitwa Eliza aka Sura ya Baba.
Sema jina lako, mimi nakujua.
Sura ya Baba.
Huyu anaitwa Eliza aka Sura Baba. Sura yenyewe unaiona hapa. Eliza, hebu tuambie, chama lako leo linacheza. Umeiona timu yako kwenye mechi tofauti tofauti. Hebu izungumzie kidogo timu yako leo.
Timu yangu iko vizuri na imani hapa leo tunashinda.
Ndiyo.
Pointi 3 tunashinda. Timu yangu iko vizuri na iamini. Kwa hiyo sina mashaka nayo.
Kwamba leo Dodoma Jiji atoki.
Anakaa 3.
Anakufunga 3.
Yes.
Alafu kwa nini Eliza, mimi kila nikija uwanjani nikienda usiku Chamazi na kukuta, nikienda nje ya Dar na kukuta, Benjamin Mkapa na kukuta, Uhuru na kukuta. Kwa nini?
Naipenda Simba yangu. Alafu unajua kuna ile watu tuko Tunatofautiana, kila mtu na choice yake. Mimi naipenda sana Simba, afu vile vile mimi ni mwanamchezo, sio Simba tu, hata kama ikicheza Yanga, kama na muda na chance nakuja uwanjani naiangalia.
Dodoma Jiji anakufa ngapi leo?
3.
Nana anaweka?
Yaani ni 3 kuanzia 3, 4 hivyo, yaani muhimu pointi 3.
Bwana hao ni baadhi ya mashabiki wakielezea hisia zao kabla ya mchezo huu dhidi ya Dodoma Jiji leo hii kuanza. Kila shabiki ameeleza kile ambacho anatamani kukieleza kutoka moyoni mwake, lakini kikubwa ambacho kila mtu anachoeleza kwa Simba hii wa Dodoma leo kuna mvua ya magoli ambao watakutana nao. Mimi ni Tobias Sebastian nikitoka hapa uwanja wa Uhuru muda mchache kabla mchezo wetu wa pili wa ligi kuu ya NBC kuanza dhidi ya Dodoma Jiji.